Ikiwa ni jumla ya watu 17 mpaka sasa waliopoteza maisha kutokana na athari za mafuriko wilayani Handeni mkoani Tanga,familia mbili zimebidi kumaliza msiba bila kuona miili ya ndugu zao baada ya kupotea kwenye maji. Mtoto Athmani Bangwe wa kijiji cha Kwamsangasi kata Kwankonje wilayani hapa anaelezea jinsi baba yake Zahoro Bangwe alivyofariki dunia baada ya kusombwa na maji katika mto Msangazi alipojaribu kuvuka kwenda kumjulia hali baba yake mzazi ambaye alikuwa ni mgonjwa.
Baba yangu alikuwa anataka aende kwa baba yake, aende akamwangalie, na alikuwa anaumwa. Sasa maji yalikuwa mengi, lakini sio mengi vile kivile, lakini mwenyewe kwa sababu ahadi yake imeshafika, mwenye akataka akate aende akamwangalie baba yake, lakini ahadi yake mwenyewe imeshakwisha, akaingia kwenye maji. Sasa akaingia akaenda, baada ya kutaka akate yale maji, akaingia sasa akaenda na maji.
Mdogo wake marehemu Nasoro Adam Bangwe anaelezea mazingira yalivyokuwa mpaka kupotea kaka yake na maamuzi ya kumaliza msiba bila kuona mwili wa kaka yake.
Yaani mlima wote ulikuwa umejaa maji, lakini kwa sababu kwa uchungu marehemu mwenyewe kaingia kwa uchungu kwa sababu ya mzee wake bado anaumwa mpaka sasa hivi. Sasa akasema ngoja niende kamuone baba yangu. Sasa akawa mtihani, sasa akaenda na maji. Tuanza Jumamosi ile tumetafuta, Jumapili tukatafuta, Jumanne tukatafuta, Jumatano tukatafuta. Sasa wazee wakawa sasa wamechoka, sasa akawa tuseme kwamba labda akapanga mambo afatia kamalizika leo.
Mzee wa kijiji hicho cha Kwamsangazi Adam Kilemwa na mtendaji wa kijiji wanasema tangu kuzaliwa kwao hawakuwahi kuona tukio kama hilo kwa zaidi ya miaka 60 sasa.
Lakini tangu nimezaliwa mwaka 1958 sijaona tukio kama hili, ndio limetokea mwaka huo wa 2019 kidogo, lakini kwa siku ya Jumamosi saa 7 mchana ndio tukio likatokea, akaingia kwenye maji, lakini kashindwa kujiokoa mpaka amezama ndani ya maji, watu wakaanza kutafuta.
Hata wenyeji wa zamani wanachokidai ni kwamba wanadai kwamba ni takriban miaka 60, miaka 1960 nadhani ndio ikatokea hali kama hii hapa.
Aidha, mtendaji wa kijiji hicho Hassan Mdoe anasema juhudi za kutafuta mwili huo zinaendelea licha ya familia kukata tamaa na kumaliza msiba, huku wakisema hawataweza kumuona tena.
Serikali ya kijiji na kijiji kwa ujumla tumeshirikiana katika harakati za kuutafuta, lakini mpaka leo hii nadhani hatujafanikiwa kuupata mwili huo. Lakini mbali na hapo, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya pia taarifa wamezipata, nao pia walikuwa wakitoa ushirikiano hapa na pale, lakini bado mpaka leo kwa kweli mwili huo haujapatikana, ingawa jitihada za kutafuta bado zinaendelea kufanyika.
Pia mbunge wa Handeni Vijijini Mboni Mhita ametembelea familia hiyo ila alishindwa kufika kutokana na maji kuwa mengi, licha ya kutembea zaidi ya kilomita 3 kwa nia ya kwenda kutoa pole katika familia hiyo.
Nitumie fursa hii kwanza kuwapa pole sana ndugu marehemu, na napata wakati mgumu kusema marehemu kwa sababu hata mwili bado haujaonekana. Ni kikubwa ni kuwaomba wawe na subira katika kipindi hichi kigumu ambacho kinaendelea. Tuko pamoja nao. Serikali imechukua hatua za haraka kabisa kuweza kufika katika maeneo yote ambayo miundombinu imeharibika na kazi imeshaanza baadhi ya maeneo mbalimbali, kwa mfano Sindeni, kwa mfano Nderema, baadhi ya madaraja kwa namna moja ama nyingine, hata kama ni kwa upande, yameanza kutumika.
Subscribe MCL Digital.